BTV Online Gospel First.
Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji wa BTV Online. Leo ni siku nyingine tena ambayo Mungu amenipa neema ya kuwa mbele yako kukuletea ujumbe wa kurudi kwa Yesu Kristo. Ninaamini kwamba umepata ushuhuda kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu na kwamba Yesu anaokoa kila mtu na Yesu anapenda kila mtu. Na kama ulinisikiliza katika ushuhuda wangu ni kwamba hakuna kitu ambacho Mungu hasamehi mtu. Na nipende kukuambia siku hii ya leo muda huu kwamba yote yanawezekana kwake aaminie. Na leo ni siku nyingine, naendelea na kipindi changu cha pili. Kwanza nikushukuru kwa sababu naamini kwamba unafuatilia vipindi vyangu na Mungu atakusaidia, atakutoa katika sehemu ambayo upo, atakuweka katika sehemu nzuri. Basi awali ya yote nimshukuru Mungu kwa ajili ya kunipa nafasi ya kuwa mbele yako ili niweze kukuletea kile ambacho amenituma niwaambie watu. Baba, katika jina la Bwana Yesu Kristo, niko mbele zako na libariki jina lako lipita majina yote. Asante kwa kuninunua kwa damu yako ya thamani, asante kwa kuniokoa, asante kwa kuniita nikutumikie. Na muda huu niko mbele zako, ninakuomba unitie nguvu niweze kusema kile ulichonituma niwaambie watu ya kwamba unarudi kuchukua kanisa. Naomba kila atakayesikia ujumbe huu, Baba, ukaguse moyo wake, ukabadilishe mawazo yake ili ajitambue kwamba sisi ni wapitaji tu. Naomba hayo machache katika jina la Yesu Kristo. Amen. Basi ndugu mtazamaji, napenda kurudia tu kwamba ninaitwa Mchungaji Peter Elibariki Ngomuo. Mimi ni mwenyeji wa mkoa wa Kilimanjaro, kabila mimi ni Mchaga. Baba niliokoka, ninampenda Yesu. Yesu amenituma nihubiri habari za kurudi kuchukua kanisa. Na nipende kuzungumzia kwamba kanisa Yesu anayokuja kuchukua ni watakatifu. Yesu haji kuchukua majengo, nataka nirudie tena. Yesu anakuja kuchukua watakatifu, watu waliompokea ambao ni wana na wanajua majukumu yao. Kama nilivyozungumza jana habari kipindi kilichopita, habari za kuja kwa Yesu Kristo na kuhusu majukumu ya wana wa Mungu, na leo tena naendelea na kipindi kingine kuhusu watu wa mataifa. Na unaweza kujiuliza watu wa mataifa ni watu wa aina gani? Lakini awali ya yote, kabla sijakuambia watu wa mataifa ni watu wa aina gani, baada ya Yesu kuniita nimtumikie, mimi nataka nikuambie kwamba nilikuwa ninafanya kazi zangu za kilimo na mimi nilikuwa ni mzee wa kanisa. Kwa hiyo akaanza kuongea na mimi habari za kuja kuchukua kanisa. Ili nichukue muda nielewe nini anachoniambia, lakini kwa msaada wa Roho Mtakatifu na mimi kutafuta nini hicho ninachoambiwa, niliweza kuelewa kwamba Yesu ananituma niwaambie watu watubu, warudi, wamrudie Mungu wetu. Kwa hiyo Yesu hajanituma kwa mtu mmoja. Angenituma kwa mtu mmoja, ningemwambia mke wangu tu kwamba Yesu anakuja tujiandae. Lakini Yesu ameniambia waambie watu watubu, waambie watu watahiriwe mioyo, waambie watu wageuke, wamgeukie Mungu, waache kuabudu mizimu. Kwa hiyo watu wengi wanaabudu mizimu, wanaabudu wafu, wanaabudu mawe, wanaabudu elimu zao, wanaabudu mali, wanaabudu afya zao, nguvu walizo nazo, lakini hawamwabudu Mungu. Na ndio sababu Yesu anasema tuweze kuwatumikia mabwana wawili. Sio vibaya kuwa na mali, sio vibaya kuwa na elimu, lakini elimu ikae nyuma, Mungu akae mbele. Mungu atusaidie sana. Basi nilipokuwa Yesu ananituma habari hizi, aliniambia mstari wa kusoma kwa ajili ya ujumbe huu ni Ufunuo 1:1. Na mimi nitasoma Ufunuo 1:1. Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwapo upesi, naye akamtuma kwa mkono wa malaika akamuonyesha mtumwa wake Yohana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tunavyojua, Yohana alikuwa ni mwanafunzi ambaye Yesu alikuwa anampenda sana, na hilo hatuwezi kujua ni kwa nini. Na katika wanafunzi wote waliteswa, lakini huyu aliteswa lakini hakufa. Alikufa kwa uzee, kwa siku, kwa kushiba siku, lakini alipita mapito mengi. Na Yesu anamfunulia mambo ambayo yalikuwa yamefunikwa, ambayo tulikuwa hatuyajui kwamba yatatokea nyakati kama hizi. Mungu atusaidie sana. Na Yesu ananiambia nihubiri habari hizi, lakini nilipokuwa nafuatilia maandiko Nikakuta katika kitabu cha Amos 3 mstari ule wa 7, napenda kurudia mstari sana, kwamba Bwana Mungu hatafanya jambo lolote bila kuambia watumishi wake manabii siri ya kile ambacho anataka kukifanya. Alifanya hivyo Mwanzo 6, ukisoma habari za Nuhu pale. Alifanya hivyo, Yesu alizungumza hizo habari tena kwenye Luka 17 kuanzia 26 na 28. Yesu amezungumzia hizo habari tena kwamba wakati ule wa Nuhu watu walikuwa wanakula na kunywa wakajisahau, na Mungu akawaangamiza. Na hali kadhalika wakati wa Sodoma na Gomora watu walikuwa wanakula na kunywa, wanapanda na kujenga, hata moto uliposhuka ukawaangamiza, hawakutambua. Na ndivyo ilivyo hata sasa hivi, Yesu anarudi kuchukua kanisa na watu wengi wataachwa. Nahubiri habari hizi, lakini nazihubiri kwa masikitiko makubwa, kwa sababu dunia sasa hivi watu wamebadilika. Watu wanaenda kwa kufuata miongozo ya watu, lakini sio kufuata neno la Mungu. Na tukitaka tufanikiwe, kila kitu kiko hapa. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo ndugu mtazamaji unayenisikiliza, ninaomba unipe unazime masikio yako na moyo wako vile vile. Leo nitaendelea kufundisha madhara ya kuabudu mizimu. Wakati Yesu ananituma, mimi sikuelewa ananituma nihubiri nini. Na wakati mwingine nilihubiri habari za kutoa mafungu ya 10, nikaona kwamba watu wakikosa kutoa mafungu ya 10 kwamba wamemkosea Mungu sana. Lakini kumbe hapana, pamoja na hilo ni kosa, lakini watu wamegeuka. Watu wanaabudu mizimu, watu wanaabudu wafu. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anazungumza na mimi, alinifundisha nielewe ni nini, na akaniambia kwamba watu wamegeuka sana, watu wanaabudu wafu, mizimu. Kwa hiyo alinionyesha kwa aina mbili, kwa binadamu mmoja, lakini kwa ukurasa wa kwanza na wa pili. Akaniambia watu wanaofanya tohara, kwa mfano kama Wamasai wanaotahiri kwa rika na jamii nyingine inayotahiri kwa rika, siwezi kujua, yeye anajua duniani. Wale watu wanapofanya tohara huwa wanakabidhi lile rika lote kwa shetani. Hiyo ni moja. Lakini akaniambia na wale watu ambao hawatahiri kwa rika, lakini kuna mababu ambao ni wazee wakubwa katika familia, katika jamii, wanasimamia mambo ya matambiko. Wale watu nao ni hatari sana, kuzimu wana cheo cha makamanda. Kwa hiyo nao ni milango ya kuzuia watu waende kwa shetani. Kwa hiyo hata kama umesoma, hata kama una nini, yule mzee hajui chochote, lakini jamii inakwambia fuata maelekezo ya babu. Kwa hiyo wale wazee badala ya kusimamia kazi ya Mungu wanasimamia kazi ya shetani, na ni hatari sana. Kwa hiyo Yesu akaniambia watu wamekengeuka, wamebadilika, wamemrudia shetani. Asilimia kubwa watu wanamwabudu shetani. Na hata wana wa Mungu walitolewa huko, lakini wamefika jangwani, wamerudi tena Misri kwa sababu ya kwenda kula vinono kwenye mizimu. Na hicho ni kitu hatari sana. Kwa hiyo watu wengi wamenaswa pale. Watu wanaenda kwenye nyumba za ibada lakini wako kwenye mila, wako kwenye matambiko, wako kwenye kila uchafu, na wanaenda ibada na wanarudi wanaendelea mambo yao. Sasa watu wamepotea na watu wakijiona wako vizuri. Kwa hiyo mimi siwezi kujua ni watu wangapi ambao wanatenda dhambi. Mimi sijui. Sijui ni watu wangapi wanaoabudu mizimu, sijui. Sijui ni watu wangapi ambao wanaenda kwenye nyumba za ibada na wanaenda kwenye mambo yao ya uchafu, mimi sijui. Lakini nimeambiwa watu wengi wataachwa kwa sababu wanaabudu mizimu. Kwa hiyo wakati ninapoendelea kueleza hili somo na madhara yake, nitakupa andiko ambalo liko katika kitabu cha Isaya 8:19. Na neno la Mungu linasema, na wakati watakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi waleo kama ndege, je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao? Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai? Kwa hiyo watu wengi hawataki kutafuta habari kwa Mungu, wanapita kwa wachawi. Inapozungumzwa wachawi hapa ni waganga. Huwezi kupata habari za mizimu bila kupitia kwa waganga. Wale waganga wana uwezo wa kupandisha mizimu na kukupa habari za wafu. Kwa hiyo watu wengi wanaenda kutafuta habari kule. Kwa hiyo badala ya kutafuta kwa Mungu wanatafuta kwa watu waliokufa.
Sasa neno la Mungu, Mungu anauliza, je, haiwapasi nyie kutafuta shauri kwa Mungu badala ya kutafuta kwa mizimu? Sasa watu wengi hawaangalii hilo, bali watu wengi wanapenda kuangalia mababu waliokufa. Watu wanapenda kufanya ibada kwenye makaburi, wanapenda kufanya ibada sehemu ambazo wametenga. Kwa mfano, kwa kabila letu sisi Wachaga, kuna maeneo ambayo yametengwa na masale. Hayo maeneo yako mengi sana katika familia, na kule kuna mambo ambayo yalikuwa yanafanyika na mababu, na zile madhabahu katika familia nyingi bado zipo. Sasa pale ndipo watu wanaenda kuabudu. Kama kuna tatizo fulani watu wanaenda pale, na hiyo ni mbaya sana. Kwa mfano, kuna kila kabila lina taratibu zake. Kabila la kwetu sisi, ukichuma lile jani la sale ukienda nalo kwa mtu kumwomba msamaha, analiheshimu sana, kwa sababu lina maana kubwa. Na makabila mengine ndivyo alivyo, wana taratibu zao. Lakini sasa sisi hatupaswi tena sisi Wakristo kwenda kuabudu kule, bali tunatakiwa tumwabudu Mungu aliye hai. Sasa Wakristo wengi wanaenda makanisani, lakini wanaabudu hivyo vitu. Wanaenda makanisani, wanaenda kwa wachawi, wanafanya mambo wanavyotaka. Lakini mimi sijui ni wangapi. Ila ndugu unayenisikiliza, nataka nikuambie, Yesu amesema watu watubu. Anarudi kuja kuchukua kanisa. Ni leo, ni kesho, mimi sijui. Ni saa ngapi, ni usiku, ni asubuhi mapema sana, sijui. Hajaniambia ni lini, lakini ameniambia uambie watu. Na nataka nikuambie, nimemuuliza Yesu, sasa itakuwaje, naomba ishara. Akaniambia ishara ni kudharauliwa. Kwa hiyo hata wewe unaponiona hapa nikikueleza habari hizi, unaweza kusema huyu baba labda anataka kufungua kanisa, anataka kuanzisha dini, anataka kufanya nini. Siko huko, ila mimi nimeambiwa niseme. Kwa hiyo kazi yangu mimi ni kusema, nikuambie mtu wa Mungu usikie, ukubali, kugeuka, ukatae, hiyo ni ya kwako. Kwa sababu hata Nuhu alitengeneza safina muda mrefu, lakini itakushangaza hata baba yake hakuingia, hata mama yake, hata dada yake hakuingia, kwa sababu ya kiburi cha wanadamu. Kwa hiyo nataka nikwambie mtu wa Mungu unayenisikiliza, unayenitazama, Yesu anarudi kuchukua kanisa na utaachwa na utapata hasara. Watu wengi wanakimbizana na maisha. Sio vibaya, lakini Yesu akae mbele, maisha yakae nyuma. Lakini ukishaweka maisha mbele, huwezi kumpata Yesu kwa sababu hauwezi kutumikia mabwana wawili. Kwa hiyo Mungu anauliza, je, ukaulize habari kwa wafu badala ya kuuliza kwake? Je, wafu wanasifu? Mimi sijui kanisa la wafu liko wapi. Sijui. Lakini watu wana taratibu hizo. Na watu hawataki kuacha, watu wamekuwa wanafiki. Lakini nakwambia mtu wa Mungu unayenisikiliza muda huu kwamba geuka, umgeukie Mungu. Usipomgeukia Mungu, nataka nikuambie Yesu anarudi na atakuacha. Katika kitabu cha Zaburi mlango ule wa 106 mstari ule wa 28, madhara ya kushirikiana na mizimu, ibada zile zinapofanyika, neno la Mungu linasema wakajiambatiza na Baali Peori, wakazila dhabihu za wafu. Kwa maana nyingine wakajiunganisha nafsi zao na wafu, na ni hatari kubwa sana. Kwa hiyo unapokuta ibada zinafanyika za matambiko, ukala vile vyakula, unajiambatanisha. Kwa hiyo huna namna ya kujitoa. Mungu atusaidie sana. Neno la Mungu linaniambia wakati Joshua akiongoza wana wa Israeli, kuna taifa lilikuja limevaa mavazi kuukuu. Wakamwangukia wakamwambia, sisi ni watu maskini sana, tumetoka mbali, tumekuja kujisalimisha kwenu, kuleni na vyakula vyetu. Joshua hakuuliza shauri kwa Bwana, wakala kile chakula. Wakati wanaendelea kupanua mipaka, wakakutana na wale watu. Joshua akasema, tutafanyaje na tumeshakula vyakula vyao? Kwa hiyo chakula cha miungu kina shida kubwa, mtu wa Mungu unayenisikiliza. Kwa hiyo unaweza kula chakula cha matambiko, kumbe wewe sasa ndio umeungamanishwa na shetani moja kwa moja. Kwa hiyo Yesu ametupa akili za kufikiria. Kwa hiyo nataka nikuambie muda huu unaponiangalia, unaponisikiliza, uache, ujiepushe na hayo mambo. Ukiwa na shida mlilie Mungu, na kuna taratibu za kumwomba Mungu. Na Mungu anataka tumgeukie, kwa sababu ndiye ametuumba kwa mfano na kwa sura yake. Hatupaswi kuabudu miungu ya uchawi au ya wafu. Kwa hiyo muda huu nataka nikupe maandiko haya matakatifu. Nataka nikuambie kwamba katika kitabu cha Ayubu 10:21 na 22, Ayubu anazungumza habari hizi tena. Ayubu anasema ni nchi ya giza kuu, Kama giza lenyewe lilivyo. Ni nchi ya giza kuu kama giza lenyewe, ni nchi ya giza tupu isiyo na matengenezo ya mambo yoyote. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo nataka nikuambie, mtu aliyekufa hawezi akakusaidia kitu, ila mtu ambaye yuko hai anaweza akakushauri kitu cha kufanya. Lakini nataka nikuambie, jiepushe na hawa mababu ambao wanasimamia mambo ya wafu. Ningependa nikushauri kwamba geuka, umgeukie Mungu. Siku zinakuja utajuta. Siku zinakuja watu watakimbia majengo mazuri, watu watakimbia kazi zao, watu wataona kabisa kwamba wanachokifanya kina maana. Siku zinakuja ambapo Yesu anakuja kuchukua kanisa. Siku hiyo tutaona mabadiliko makubwa. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo ndugu mtazamaji unayeniangalia, nimetumwa kuhubiri habari za kurudi kwa Yesu Kristo. Watu wengi wataachwa kwa sababu ya kuabudu miungu mingine. Mimi ninashangaa mpaka sasa hivi kuna watu wanaabudu mawe. Na jiwe sio Mungu, lakini alifundishwa hivyo na mpaka sasa anaabudu mawe. Mungu atusaidie sana. Na madhara ya kuabudu miungu iliyokufa ni kwamba nguvu za Mungu zinakuwa haziko ndani yako, kwa sababu mashetani yanajaa ndani yako, mapepo. Na ndio sababu kwenye kitabu cha Ezekieli mlango wa 37 mstari wa 11 anasema, kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba ya Israeli. Tazama, wao husema mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yamepotea, tumekatiliwa mbali kabisa. Kwa hiyo nataka nikuambie, ni kweli, ikiwa huna nguvu za Mungu, we ni mifupa mikavu. Lakini tutafanyaje? Tunayo njia. Bado kuna neema. Yesu amesema tutubu, tumrudie Mungu na Mungu wetu ataturudia. Kwa hiyo ndugu mtazamaji unayeniangalia kwa muda huu, sitakuwa na mengi kwa kipindi hiki kwa sababu ya wakati. Ningependa tu nikushauri kwamba umrudie Mungu wetu kwa sababu yeye ni mwema. Na nimalizie kwa kusema kwamba katika huduma hii ambayo Mungu ameniita nihubiri habari za kurudi kwa Yesu Kristo, kuna neema ambayo amenipa kwa ajili ya wagonjwa, na ameniambia kwamba nitakuwa nikiomba kwa ajili ya wagonjwa magonjwa matatu. Ugonjwa wa kwanza ni kansa, wa pili ni ukimwi na watatu ni sukari. Yesu ameniambia yeye ni mti wa mwangaza, ataangazia magonjwa na wale watu wataenda kupona. Kwa hiyo kwa kipindi kinachofuata nitaomba kwa ajili ya ugonjwa wa kansa. Na Mungu akinipa nafasi nikiendelea na vipindi vyangu, nitakuwa naombea ukimwi, nitakuwa naombea na sukari, kwa sababu mimi siponyi, ila Mungu ndiye anaponya. Kwa mimi nitakuombea kwa imani, kama unamwamini Yesu, kama una kansa, kansa itaondoka. Kama una ukimwi, ukimwi utaondoka. Kama una sukari, sukari itaondoka. Kwa sababu sio mimi, ila yeye ameniambia nihubiri habari hizo na niombee hayo mahitaji. Basi kwa muda huu ningekutaka ndugu mtazamaji wangu, mimi kama nilivyojitambulisha, mimi ni mchungaji. Huduma hii ni mpya na ndio nimeanza kufanya kazi ya Bwana. Huduma yote inahitaji pesa. Kwa hiyo ningekuomba kama Mungu akikugusa moyo wako uchangie ili tuweze kuhubiri sehemu mbalimbali, mikoa mbalimbali ya Tanzania na nje ya Tanzania, kwa sababu nimeambiwa niwaambie watu. Kwa hiyo ni vizuri ukichangia katika huduma hii kwa namba zifuatazo. Namba za mawasiliano ni 0755 54 51 40. Hiyo ni namba ya Voda. Nitarudia tena 0755 54 51 40. Hiyo ni namba ya Vodacom. Alafu 0627 42 21 06, hiyo ni namba ya Airtel. Tarudia tena 0627 47 21 06, hizo ni namba za Airtel. Ndugu mtazamaji, na kwa mawasiliano, kwa ushauri unaweza kutumia namba hizo hizo. Mungu akubariki sana.
Basi nitamshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi, na kila mtazamaji atakayetazama kipindi hiki, naomba Baba ukaguse moyo wake akajitambue, aweze kukurudia. Katika jina lako nikiomba na kushukuru.
BTV Online Gospel First.